Milly wa Doc, rest in peace. Leo imekuwa asubuhi lenye huzuni sana. May she rest in peace.
If anything happens to me, if anything really happens to me, 'cause sioni kama hata December nitafika. Nimechoka, nataka tu nilale peacefully kwa nyumba yangu. Muambie wakujie mwili wangu. Nimechoka na wameachieve kenye walikuwa wanataka, wakujie tu mwili, wakule kama watataka ama wafanyie kenye watataka. Na wewe Zack, Mungu atakulipisha. Malama niko nazo, madawa nimemeza, ni Mungu anajua.
Hello, unadhani nadanganya?
Oh, what, kwani niambie, kwani unajuana je na yeye?
Milly is my friend
Yeah.
and we've lost her. I'm headed there right now, hata nimetolewa meeting job. Niende twende. Alikuwa hosi some time back if you can remember.
Yeah, nakumbuka.
Hey. Hello, unadhani nadanganya?
What,
Wacha tu niende nione na macho yangu kabisa.
Yeah.
Alafu now I can, lakini it may happen.
Yeah, kwani like what was the cause?
There right now, hata nimetolewa. I will let you know.
Okay.
Nitakuandikia kwa inbox.
Okay, sawa sawa.
Alikuwa hosi some time back if you can.
What? Acha nikufollow. Okay, bye bye. Please, my condolences.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, pale TikTok, ladies and gentlemen, tumeweza kupata msiba ya mwanamke kwa jina Milly Milly. Ladies and gentlemen, huyu Milly Milly, ladies and gentlemen, sio mgeni, sio mgeni kwa macho yenyu. Huyu mwanamke 2024 last year, ladies and gentlemen, alitrend sana kwa kupigwa na mume wake. Aliweza kupigwa na mume wake ya kwa sababu wakati huo huyu mwanamke alikuwa anatumia jina Milly wa Doc. Unajua alikuwa anajulikana kama Milly wa Doc. So kuna huyu daktari mwanaume ambaye alikuwa amemuoa ama mwenye walikuwa anaishi na yeye, alikuwa daktari yes, lakini huyu daktari, ladies and gentlemen, alikuanga kitombi, alikuanga kitombi, ako na historia mbaya sana. Unaona, ako na historia mbaya, sio kwa wanawake. Kwa simu zake alikuanga na manudes na mangono, mavideo za wanawake wengi sana, mavideo za wanawake hata wenye amerekod akiwa amewafanyisha operation vibaya, yani video weird weird. Ni kama huyo mwanaume alikuanga mfuasi wa devil worshipper. Sasa huyu mwanamke walikuwa wanakosana kila mara, kila mara walikuwa wanakosananga mpaka ikafika mahali wakaachana, na huyu mwanamke akakuja kwa media akaanza kuzungumza mambo ambayo amepitishiwa na huyo mwanaume. Unaona, huyo mwanaume, imagine, hata kuna siku aliweza kushika mtoto wake akamnyonya ulimi, akamnyonya ulimi mtoto ambaye akona asili ya Ujerumani, akona asili ya Kigermany. Unaona, alikuwa amezanga na mzungu fulani hapo Mgermany, lakini kwa sababu wazungu wa Germany, ladies and gentlemen, hawananga mapenzi, hawananga romance. Unajua mwanamke mweusi unapoolewa na mzungu, ladies and gentlemen, jua ya kwamba hautawahi satisfyiwa kingono. So wanawake wengi wenye wanaolewa na hao wazungu wanaolewangwa kwa sababu tu ya pesa ili waishi maisha mazuri, lakini dream yao ni kurudi nyumbani wapate Mkenya mwanaume ambaye amekula organic food, ako na nguvu, mwenye anaweza gonga hiyo kitu mpaka itoe sauti, ladies and gentlemen, ama hata itoe moshi. Unaona, sasa huyu mwanamke kwa jina Milly, ladies and gentlemen, mtoto wake alienda akaambia mam, mam, tafadhali wachana na huyu mwanaume. Hata wakati tulikuanga na dad, ai dad hajai kukufanyia kitu kama hii. Huyu mwanaume alikuwa anapiga huyo mwanamke kama drums za haleluya, alikuwa anampiga, anamfanyia vitendo, anamfanyia vitu. Unaona, sasa ile kitu yenye ilikuwa ilifika mahali huyu mtoto sasa akaachanga. Unajua kitambo walikuwa wamezoea wanapokula wanakulia kwa meza, unaona, walikuwa wanakulianga kwa meza, lakini mtoto akafika mahali hataki kukulanisha na huyo stepdad wake nini nini. Kumbe mama hajui sababu. Ndio mama siku moja mtoto akakuja kumwambia, unajua ni nini, huyu stepdad alikuwa amenishika, ananinyonya mdomo, alikuwa ananinyonya ulimi cha lazima. Unaona, huyo mama alishtuka sana, mtoto alishtuka, na huwezi jua kama hata huyu mwanaume ashawahi kukulanga huyo mtoto, kwa sababu huyo mtoto ni cheupe, huyo mtoto ni mrembo, huyo mtoto inasemekana nywele, my friend, ni ya kizungu, ni ya Kijerumani.
Doc is not the Doc you people know. Hii kitu hata sijaisema kwa mtandao.
So after nimepigwa, mtoto ataki hata tukikula, mtoto anajifungia bedroom. Mi napenda tunakula meza moja. So my kids mahali tu Doc ako, they used to love Doc, but after Doc what did, watoto hataki kumuona. So ikafika time ni mimi tu na Doc tunakaa sitting tunakula. Watoto wakiona tumeenda bedroom ndio wanakuja wana
Kukula sasa.
Sasa ndio mpaka hii juzi sasa mi sometimes niko busy, ninatuma Doc, ah, si daddy ende uchukue mtoi
shule.
Do you know what Doc did to my daughter? Sijaisema hii. Nilituma Doc, huyu ni mtoto wake, hata kama si biological, huyu ni mtoto anafaa kuprotect. Doc anaenda kuchukua mtoto wangu. He wants to kiss my daughter. My daughter.
Sasa huyu mwanaume kwa sababu ni kitombi analalanga hata na wanawake ovyo ovyo. Guys, huyu mwanaume ako na historia mbaya na wanawake na nataka tuweze kusikia historia ya huyu mwanaume ndio ili tuweze kufahamu vizuri na hii historia yake wakati ninawaelezea. So guys, let's go, let's go.
Niko na chai ya Milly the Doc hapa. It started like this. Please hide my identity. I'm your topest fan and I would like to share this with you. Akanidropia ID ya Doc, bwana ya Milly, kuclarify that the story anataka kuniambia ni ya ukweli. Enyewe time niliangalia hiyo ID nilipata ni Doc. So it started like this. I know Doc as Zakayo Mwinga, born 1992. He is a clinical officer working in Val Hospital, Nakuru. Milly ni bibi wa tisa wa Zack, wacha tumuite Doc jina tumezoea. So Doc anapenda wamama wako na pesa. He married to a woman called Esther juu ya pesa. So time this woman alirealize that this man alikuwa anapenda pesa zake, alimwacha. Doc akaoa bibi mwingine tena. Huyo dem akamwacha. After dem kumwacha, akaoa bibi mwingine tena mwenye alikuwa anakuja kwa ploti. So this particular lady alikuwa kiwete. Doc hakupenda Milly, alipenda Milly juu ya pesa zake. And trust you me, Doc hulala na hadi patients wake. Hadi Esther, ule ex-wife wake, alikuwa patient wake. Jina ya Esther ingine ni Wambui, anaitwa Esther Wambui. Baba yake ni pastor Nakuru. So this lady knows this man very well. Doc ashaipea dem fulani ball akaruka. Huyo dem akazaa mtoi kijana. Doc aliwahi fanya harusi na ex-wife wake na hata wazazi wake hawakuattend juu wazazi wake walisema that Doc anaoa wamama wazee. Saizi Doc anaishi kwa bedsitter hapo Lando. Alafu huyo dem alikuwa anatusi Milly ninamjua. Ninajua hadi namba zake. Anaitwa Sharon Lel. Ni nurse hapo Nakuru Hospital, Val Hospital. Ni jirani ya Doc bado. Alafu huyo Sharon ni rafiki ya ex-wife wa Doc. Wao ndo walipea Milly na Doc wakaachana. So huyo dem ndio huwa ana print papers alafu ana post na kutusi Milly. Hata kuna nyumba Doc wamejenga na Milly, five bedroom. Hapo ndio Zack alitoa pesa kwa yule mama ule ex-wife wake wa kwanza, wakaijenga five bedroom iko Ngata Nakuru. Na Milly anakuanga na baba mzungu mwenye anamsupport baba mtoto wake. They married for 10 years alafu wakadivorce. Milly ni sonko, yeye hubadilisha magari kila mwaka, hata Nakuru anajulikana sana. Imagine saizi Doc anaenda job na pikipiki na alikuwa amezoea kuenda job na gari kubwa ya Milly. But Milly is not the problem. Huyo jamaa ndio malaya. Mimi niko na story ya huyo jamaa yote. Hata kuna brother yake mwenye aliwahi futwa kazi juu ya kulala na mabibi za wenyewe. Saizi Milly ako na new catch mzungu. Wako Mombasa, nitawapostia picha yake ndio huyo mtaiona hapo. Alafu Milly anakuanga na ma connection ya wazungu wako na pesa. Imagine hata ako na rentals hadi Mombasa. Alafu kuna dem Doc aliwahi lala na yeye, akasema Doc is just a one minute man. Anashangaa mbona ako na kila mwanamke. Saizi Zack anaishi kwa ile plot alikuwa anaishi kitambo, inaitwa Mtare Lando Nakuru, na Milly anaishi CBD Nakuru na watoto wake wawili, but kuna mtoi waliwahi zaa na Doc but akakufa after 4 days time alizaliwa. Unajua Doc alikuwa anadunga ule ex-wife wake shindano na madawa, analala Alafu anaenda anahanya mabibi huko nje. So that's the story. It's like that, my people, and that is it. Milly, that's where you are placed. Ni pesa pesa, watu wanataka pesa. Anyway, piga hesabu yako vizuri. Saa zingine unayempenda hakupendi, anapenda mwingine, anayependa mwingine atasiyempendaga. Na kila mtu anataka type yake, hata wale wenye hadhi na sisi tunawakataaga. So think twice, mama. Sai Doc ako na mama wa 40 years, anafanya kazi, ni matron in charge of Children Wings Nakuru Med. Doc alinunua Mazda mpya na pesa alicon Milly. Anyway, someone to tag matron in charge of Children Wings Nakuru Med. Anyway, hii ni mpya, hii ni mgeni. Kasongo yeye na boli na ngai Songo mama wewe we, hii syllabus zinakimbia. Hey, hey. Sina ubaya.
Yeah, ladies and gentlemen, I hope umeweza kusikia. So huyu mwanaume, ladies and gentlemen, amepitishia huyu mwanamke mambo mazito, amepitishia huyu mwanamke Milly mazito, mambo mazito, mpaka Milly ilifikanga mahali, my friend, akaamua kuanika zile hospitali zenye huyu mwanaume alikuwa anafanyia kazi. Unaona? Alizianikanga akasema ya kwamba hata kama mtanisue I don't care. Juu yeye alikuanga na evidence, alikuanga na evidence kwa simu, alikuwa na evidence ya kuonyesha ya kwamba huyu mwanaume alikuwa anafanyia wanawake operation zenye ambazo hazikui successful, na wakati anazifanya alikuwa anachukua mavideos. Kuna wanawake pia hata pale kwanza, wanawake wazungu wazungu, wanawake wahindi wahindi, lazima wakati anakufanyia operation. Kumbuka wakati mwanamke anafanyia operation, ladies and gentlemen, kuna shindano wanga wanadungwa kwa spinal cord ndio ili huyu mwanamke aweze kufaint, kama ni kufanyiwa operation amaliziwe, and then hiyo dawa ikishaisha nguvu atarudi sawa. Sasa you can imagine huyo doc alikuwa anatekianga advantage, anarekodi hao wanawake wakati wamezima, anawarekodi mpaka vitu zao, anarekodi mpaka sehemu za siri vile zinakaa. Yani alikuwa sijui, alikuwa ni mtu wa maajabu, sijui alikuwa anafanyanga shetani kazi. Unaona, sijui yani huyo mwanamke alikuwa traumatized guys, alikuwa traumatized, ndiye amue kuachana na huyu mwanaume. Ai, alikuwa amefika mwisho. So baada ya kuachana na huyo mwanaume, ladies and gentlemen, huyu mwanamke alianika maovu sana, alianika. Imagine hata wanawake wengine walikuwa wanaenda pale wakiwa wamewekwa family planning, wakienda kutolewa, ladies and gentlemen, huyo jamaa anadanganya amewatoa na kumbe hajawatoa. Unaona, yani huyu daktari ananikumbusha ule daktari alikuwa Githurai mwenye alianikangwa, mwenye alishaiwahi jaribu kusimama UMP Kasarani. Huyu daktari nasemekana alikuwa anatibu wanawake ama wanawake wenye anajifungua, alikuwa anawatoa mimba na wengine wakati ana nini, wanawake wameenda pale clinic, alikuwa anawadunga shindano kwanza, wana faint, anawabaka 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 anawabaka, anasikia utamu, ile joto ya mwanamke mwenye ako na ujauzito alikuwa anapenda. So hizo ndio tabia zenye alikuanga nazo. Hata kuna siku wakati hao wanawake ilifika mahali story ikajulikana, kuna siku mtu wa media aliendanga pale akijifanya akona mtu akona mimba nini nini, wakaseti kamera. Imagine alishikwa red handed. Unaona? Huyo jamaa kumbe alikuanga na certificate fake, alikuanga anadanganya watu yeye ni daktari, kumbe alikuwa ni daktari gushi. Kazi yake ilikuwa ni kutoa watu mamimba na kudanganya watu, na anawatoa vibaya, wengine wanakufa. But thank God alikujanga kafungwa, ladies and gentlemen. So wale wanawake ambao mko huku nje single mothers nini nini, wenye mnaolewa na wanaume na mnajua mko na watoto, especially wasichana, mnafaa mchunge sana, mnafaa mchunge sana. Usiwache bwana yako kwa sababu bwana yako aamushe vizuri, unaona? Saa zingine mimi husemanga hata hawa wanawake wenye mnatokanga kwa mandoa kwa sababu mabwana waamushe vizuri, badala utoke kwa hiyo ndoa, kaa tu kwa hiyo ndoa. Kuna vifaa kama hizi nasikia ma rose flower zenye wanawake siku hizi wananunua, ina vibrate na pia vile vile inanyonya kinembe. Unanunua hiyo kitu my friend, unaguzisha tu kwa kinembe my friend, na kunyonyanga tu na kunyonyanga tu, ukiwangwa tu kwa ndoa yako, kuliko my friend uache ndoa yako mzuri, mwanaume mwenye amekutekea care anakupatia kila kitu, unamwacha unaendea mwanaume ambaye ni kitombi, ni malaya. Mwanaume my friend hataki kuona matavi ikipita mbele yake. Mwanaume kama huyu anaweza hata kukuletea ugonjwa. So you can imagine huyu mwanaume ni mwanamke ameolewa mpaka na amekuwa na mabibi karibu tisa, na sio mabibi tisa peke yake, mipango za kando huwezi ukanini, hauwezi hata ukahesabu.
Now, I'm going to open something very serious.
If I will be sued, it's okay. It's okay, but it's okay. Now, if you have been his patient, kama umekuwa mgonjwa wake, kama ushaitibiwa na yeye ama ukafanyiwa operation, sana sana kuna mtu ashaifanyiwa operation ya family planning ilipotea, ukaenda kutolewa. Trust you me, haikutolewa. Alikujanga akaniambia kuna mtu tumefanyia operation Valley Hospital na ikutolewa. Kama wewe ni asili ya Mwarabu na wewe ni mama ulienda ukafanyia operation pale Valley Hospital, jua ako na video yako ukiongea after operation. Najua mtu anakosanga fahamu ukiongea vitu zote venye bwanako anakufanya. Kama wewe ni patient na uliwahi tibiwa optical pale side za 58, jua ako na picha zako ukiwa operation. Alipiga picha, samahani, ulijifungua mtoto, wale watoto wako na vichwa kubwa, macho kubwa, ako na picha zako. This dude amejaza filamu za ngono kwa simu yake na ni filamu za watoto tupu. Nyumba yake haijakosa zile madawa za kutoa mimba, nyumba yake haijakosa, hadi anauzanga hizo madawa chini ya maji. Guys, if anything happens, na kama wewe ni patient wake, like 3 months ago alikupatia dawa, ukampigia simu usiku wa manane ukilia, ukisema umekuwa wazimu. Yes, it is true. Ana akutibungu, anakupeanga painkiller ndio urudi umpatie do. So guys, mi nimeona niseme hii initoke na nitakuwa nimesaidia mtu huko nje. Na please tafadhali government, wakati wapendwa wetu wanaenda operation, naomba one of our family member wakwange huko, kwa maana vitu nimeona nilikuwa naona kwa simu ya huyo doc, sikuamini madaktari tena. Na before mwajiri watu, chunguza, do investigation. Some of them, they have bad records. Kama doc ako na record mbaya. I know some few ladies and he's so funny. He used to come and tell me, unajua nini, leo kuna family planning imepotelea kwa mwili, tumeitafuta na tujaitoa. So wewe unadhani ufanyiwa operation ikatolewa? Haijatolewa. If you're a lady na ushaitibiwa na doc, my ex, go back and do checkup. Go back and do checkup, please. And there's a lady who called like 3 months ago before we parted. She was really crying. I felt so, so bad about her. She was crying. She was hallucinating, like the same way I was hallucinating after him giving me these pills. She was saying, I'm doing things that I've never been doing. I'm acting crazy. I'm not a mad woman, but I'm acting like a mad woman. And he was so proud, laughing at her and telling me, ah, mama, unajua huyo nimempatia tu strong painkiller. Sasa hizo strong painkiller zinafanya hallucinate.
Huyu ni mwanamke amekuwa akitaka kujiua. Kuna wakati ilisemekana ya kwamba amekufa, kwa sababu watu vile walikuwa naona venye huyu mwanamke alikuwa na behave, walikuwa wanaona kabisa huyu mwanamke anaweza kufa. So wakati walisema amekufa, huyo mwanamke alikuja akaclarify akasema kwamba ati nasikia mnasema nimekufa, mimi sijakufa, sijui nini nini.
Si nimesikia Milly amekufa. Eh? Si nimesikia Milly amekufa. Nairobi alinicall, by the way. Alinicall. Tuliongea na yeye, alinicall. Thank you so much. Thank you so much. But those who I used to think that they're my friend, uh-uh, they never checked on me. In fact, as to ill. Imagine unaambiwa umekufa na uko. Guy. You know, funny thing, I promised myself sitalia. Nashtukia tu nimelia. But si rahisi. Like, si rahisi. Jua sasa umeambiwa umekufa. No, sijui nani alikuwa anasema nimekufa. We don't know. Kwenda kwa polisi, lakini tunakuanga na haki kweli hapa Kenya? Police station hatuwezi saidika. Unaenda polisi bado wanataka kitu kidogo wakusaidia, hata kutrack number, hata kutrack account.
Lakini ilifikanga mahali bado akakuja akasema ya kwamba kulingana na chenye anapitia kwa maisha, aoni kama atafikisha Christmas, aoni kama atafikisha December.
Anaona tu ni kama kunywe tu dawa za kunywe madawa za kuusingizi overdose, alafu aende tu alale, kama vile Michael Jackson alikuwa anakunywanga madawa ndio alale, kwa sababu hakuanga na usingizi. So ndio alale, alikuwa anajipeanga madawa ndio alale. Sasa kuna siku Michael Jackson sijui alimeza dawa overdose na akaendanga akienda. Sasa ni kama huyu mwanamke ni kama alifika mahali akafanya vile ambavyo alikuwa anataka. Ni kwa nini wanawake wazuri kama hawa, wanawake wenye wako na potential, wanakufa tu namna hiyo, my friend? Mwanamke alikuwa anaishi sehemu mzuri sana, alikuwa anaishi kwa utajiri. Sasa you can imagine mwanamke sasa ameweza tu kukufa, ameacha mtoto wake duniani kwa sababu tu ya mwanaume, mwanaume mwenye hauwezi jua ni nini alikuwa anamfanyianga ndio huyu mwanamke aamue kujiua, wakati wanaume huku nje ni wengi.
Sheila, wie viel Mal habe ich dich angerufen? Sheila, wie viel Mal? Wewe, wenn du Kartoffeln.
Nauliza ladies and gentlemen, ni nini mbaya? Wanawake wenye mko na watoto wasichana, single mothers, tafadhali na waombea mpate mabwana wazuri wawaweke vizuri, lakini before uachane na bwana yako, chunguza kwanza yule mwanaume mwenye unaenda kupatana na yeye. Unaweza kuwa unawachana na bwana yako, unaendea bwana mwenye pia yeye aliwachwa na tabia kama zile zenye zinafanya wewe uache bwana yako. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen.
If anything happens to me, if anything really happens to me, cause sioni kama hata December nitafika. Nimechoka, nataka tu nilale peacefully kwa nyumba yangu, muambie wakujie mwili wangu. Nimechoka na wameachieve kenye walikuwa wanataka, wakujie tu mwili, wakule kama watataka ama wafanyie kenye watataka. Na wewe Zack, Mungu atakulipisha. Malama niko nazo, madawa nimemeza, ni Mungu anajua.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi guys, mambo ni mengi, muda ndio mchache. But mimi kama Jackson Umbea lazima tutawaletea kila mara kwa mara. So nitawaletea zaidi ya hii story baada ya kufanya research zaidi, najua mtabambika. So thank you so much guys. Wacha niwaache na hii video muweze kusikiliza, alafu tukutane pale kwa comment section, muniambie maoni yenu ni gani kuhusiana na hiki kifo cha huyu madamu wetu kwa jina Milly Milly, ama zaidi ukipenda Milly wa Doc, au vipi guys? Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Nilikuwa tu mimi ndio mbaya, mimi ndio mbaya, mimi ndio mbaya. His name hata alitoka huko, alitoka. But guys, haikukuwa rahisi, wache niwaambie, haikukuwa rahisi. Alafu inaumanga sana ukiwa mahali na uko protected, like umse akuprotect. Na mimi wakati alitukanwa, mimi wakati alikuwa anatukanwa, aki mpaka nilikuwa na confront mtu namuuliza, mbona unatukana mtu wangu? Mimi hajawahi, ilikuwa inafika mahali mpaka na fake mimi ni yeye, ninaingia kwa simu yake, nina text hao watu nijifanye mimi ni yeye, Ndio nijiprotect, but wapi? So tujue tu watu tuna date, watu sio wazuri. No, it's a bit sensitive, siezi. No, nitaisema tu siku na feel kuisema. Yeah, ni hiyo story ya mtoi nitasema wakati na feel kuisema. Yeah. Kwa sahi bado siko ready kuisema. No, niko na watoi, mi niko na watoto wangu. Yes, she's okay, but she's a bit traumatized after what she told me. Ilifika mpaka mtoto wangu hataki kukaa karibu penye yako. Mtoto wangu alikuwa anajifungianga kwa room. Like, ukweli tunaishi na mashetani huku nje. Acha niwaambie, tunaishi na mashetani huku nje.
You know, my daughter, she's 15 years, and me and my daughter, we are friends. We are so free, like huwa tunaongea vitu mingi sana. So whatever my daughter told me, I wasn't happy, and for the sake of my daughter, I had to quit it before kitu mbaya ihappen kwa mtoto wangu. So I had even to quit. Hata hiyo ndio ilifanya sasa ni heal haraka. Yes, I've been reporting. Niko na obi mbili. Mara ya kwanza alinipiganga kinundu kikafura hapa. Nikadanganya watu nilianguka, niliripoti, akakuja akanibembeleza, nika withdraw hiyo kesi. Unasikia? Tena hii ingine nikaripoti. But msione watu huku nje mkadhani ni hivyo wako kwa manyumba zao. Sio hivyo, na nimewaambia afadhali ukae na mwanaume kiherehere than ukae na mwanaume amenyamaza. Thank you. Alishika kichwa yangu. Hiyo siku nilikuwa nimeshuka rasta guys. Alishika kichwa yangu, alinipiga kofi. After kunipiga kofi, nikaanguka chini. Kuanguka chini akanishika hivi. So akaanza kunigongesha chini kwa floor. Like it's a lot of a lot. So mkiniambia mbona nimeheal hivi haraka, nakumbuka the bad things zenye amenifanyia. Nakumbuka the bad things amenifanyia. Yeah, so hiyo kinundu alikuwa amenishika kichwa na nigongesha chini. Pam, pam, pam. Yeah. So kama wewe ni dem uko na msee na mtu anakukanya kuhusu msee. Una si mtu mmoja, ni zaidi ya watu watano wanakuambia this guy is dangerous. Chunguza sana. Mimi nilikuwa ninawarniwa, not one people, a lot of like millions of people, they warn me. Alafu najua mimi sijakuanga Nakuru, so huyu msee amekuwa Nakuru for long, so yeye anajulikana, unaona? Yeye anajulikana. So mi nilikuwa nawarniwa, mi nasema tu ni ma haters, ni wivu wako nayo. No. Akunywi pombe but ako kwa drugs. Yes, I'm safe. I'm very safe. Kuna two pills anatumianga, sijui hizo ni pills gani. Yeah, anavuta bangi once in a while. Na hizo ndio drugs alikuwa anataka kuniintroduce in. Yeah, nishapoa lakini we nihame, siwezi hama. Hatuishi na yeye na hapa hawezi kuja. No, we don't have kids together. No, we don't have. Hata nasema whatever happened, happened for a reason, for better reason. Ningekuwa na mtoto wake, ningekuwa naona huyo mtoto, ai, mi hata ningekoroga sumu niue mtoto because hizo memories zingekuwa zinanikujia. Penye niko haezi kuja. Like once ukipeana notice kwa gate fulani asikuje, so haezi kuja. Nyumba ni yangu.
Siwezi ama niende new place na anajua hapa hawezi kuja.
Familia ikae pamoja, lakini wamegrow na wamelearn their father is not a good husband to their mother. The father could be good to them, but they also worried about their mother. So anamwambia, "Mom, you need to plan yourself and get out of this marriage, because if you're not going to get out alive, you're going to get out when you're not alive." So my sister, you do not have to think about what you're going to tell your children. Your children are growing and they are seeing. Do not even think they don't see. They do see. Wanaona kabisa. So if you sit in that relationship, is either unapanda hiyo mbegu mbaya iko kwa baba yao ama iko kwa the way you are bringing them up or even your relationship. You are planting that bad seed to them. And these are going to be toxic husband and wives in future, because they are going to think whatever mom endures is what I'm supposed to go through. And the boy will think, my mother, my father is a man and is in control. Whatever my dad was doing is right. I do not know kama utaweza kuwafuata uwarekebishe at their 30s. I do not know, because you are going to find someone saizi millennial anaambia bibi yake, I cannot beg a man. My father never begged my mom. What do you think you're planting to them? That kind of negative energy. They saw it, and what children see is more stronger than what you tell them. Let me tell you, let me repeat, whatever they see is stronger than what you teach them. Thank you, JD. JD. You can tell your children, "Mama, I want you to respect your husband. Daddy, I want you to love your wife in future, respect your children." But that is not what they are seeing. You cannot teach your children what they are not seeing. So what you're doing, you're putting more damage to these children in the name of, I'm staying because of my children. Thank you so much, dear Nyacham. Thank you, Mama. Asante. So whoever that thinks that I'm staying here because of my children, it is that bad. Benta, it is that bad. It is that bad. Yani ni mbaya sana. It is so bad. Sisi tumeolewa na millennials. Can someone confirm to that? Tumeolewa na millennials na wametuoa sisi. Whatever they saw in their family, it is so hard for them to change. Someone will tell you, "Even my father had two wives, usiniletee, kwani shida iko wapi? Si babangu alikuwa na mabibi wawili." Someone will tell you, "Even my mother never used to dictate my father, so shut up." My father used to drink beer. Wewe ni nani unaniambia nini? Because that is what they saw. That is what they saw. So whatever it is that you think you're staying there for your children, you are causing them damage and they are going to blame you in future. Trust you me, they will. They will blame you in future. Kabisa, kabisa. Watu wajitume, waache kurely na my man. Yeah, people should work and stop depending on my man, on my man. Let me tell you something. When a woman has money, they have voice. When a woman has money, they have voice. You cannot have a voice when you do not have something in your pocket. How do you deal with the displacement of anger to the kids, especially wakati umetoka? How do you deal with displacement of anger? Are you the one who is projecting to the children or the father? Mimi, I stayed in a toxic relationship 5 years and nikitoka nilikuwa nimesurrender. Yes, let me tell you something. Acheni niwaambie kitu ingine. Unaona hiyo relationship unajiforce kukaa. Someday, if not very soon, utatoka. And it is so shameful. It is so shameful. I tell ladies it is shameful. Mimi saa hizi I'm in my 30s, yeah? I met this man when I was in my 20s. Nimekaa nikaona red flag kabisa 20, 30s, ninasukumana na yeye. Itafika mahali sitaweza kustomach. Imagine divorcing my man at 50 when I could have done it at 20s. I bring my children up the right way, and if I could also get a man to marry me, I get married. You are so much afraid of saying, if I get out of this marriage, I can marry. But men are marrying every day. It's not a must. This is a decision that you can make. You can make your own decision as a woman. But the only way you can be able to make a decision like a woman is when you're working and you have your own money. A man will also respect you for that. Kwa sababu mtu atakuja kukuambia toka kwa nyumba yangu namna gani wakati anajua you can earn money to keep yourself comfortable? Nani atakuja kukurushia vitu zako nje wakati anajua you can pay your rent? Nobody. Nobody. For Fosi anasema mimi ndio uproject. Yeah, that is a result of unsolved issues, and because you cannot be able to approach the father and project your issues to the father, what you do, you project your issues to your children, and what you're doing, you're damaging your own children. These children wataanza kukua detached. These children wataanza kufeel that my mother does not love you. And let me tell you, the father is taking advantage of it. The father will take advantage of it because ata capitalize on that. One day when you make a decision to leave, the children will say, "Mimi sitaenda na mom." Have you not seen it? Have you not seen it? Whereby wazazi wanakataliwa na watoto mpaka kwa kotini. And when you sit down, you may think that that man is very good. You may think that the woman is the problem. These men are so good at isolating the children. Watawaambia, "You see, your mother is a mad woman." Kuna wengine watawaambia, "Your mother is a mad woman." Yes. Another one told me the husband told the children, "Your mother is a mad woman." Hata mahali amezaliwa, unaona mama yake na sister zake wote wanakuanga mad women. Your mother is just mad. And because of the character of the mother, watoto wanaamini the mother is mad. And because these are small children, the moment you make a decision to get out, watasema, "Mimi sitaenda na mwenda wazimu." And that is when you see children fighting to be left with the father because baba amewa kwa akili, because of your behavior anakusukuma akijua vizuri sana the target is kukusukuma ukuwe mtu wa hasira, ukuwe mtu wa hate, ukuwe hata upikie watoto, uanze kulewa. Sometimes unakasirika sana, unaenda na girls out, unalewa mpaka asubuhi, alafu watoto wakikuona unaingia asubuhi ukistaka, wanaanza kuulizana, "What kind of a mother is this? What is wrong with my mother?" Because yeye anakuabuse indoors, anakuabuse emotional. Hakuna siku atakupiga makofi mbele ya watoto. So children will never see their father as a bad person. They will never, because ukikaa hivi unaenda kwa bedroom, anakwambia, "Hata ninakusaidia. Ona vile unakaa, nani anaweza oa mama wa watoto wanne? Ona vile hata wewe ni mtaro. Ona hata kwenu ni kukuokota, nilikuokota kwa gutters." And then when they come to the sitting room, they pretend to be the best father in the whole world. So what do you do? Because the pain is in your heart, unafanya nini? Mtoto akikuja kwambia, "Mom, nipe chai," "Kwenda huko, unakaa kama baba yako." And the children start, watoto wako na very nice system here. They start, "Na kwani madhe siku hizi anakaaje?" The father, when atapata opportunity, atatumia hiyo against you. Utaona watoto wanasema hata you saw the case of Kamotho. Si mliona akina Nyawira Kamotho? Did you see Nyawira Kamotho akisimama na speaker, na microphone akisema, "Leo nimefurahia sana tuko na Mama Tabitha"? Mama Tabitha sasa ndiye alifanya mama yao akafukuzwa. The father was cheating on the mother na akaleta mwanamke kwa nyumba mama yao akiwa na mama yao akafukuzwa. But the children were supporting the mpango wa kando. They could even stand kwa meeting waseme, "Mungu ni mzuri, ametupia huyu Mama Tabitha, mama yetu alikuwa anatutesa sana." And the children fought their own mother. Because of what? Men will capitalize any opportunity they get, and they know you love your children. They know you are not mad woman. They know you cannot take the life of your children. They know you can protect your children. But because they want to see you in pain, wanataka ukienda huko wakuwe anasema hata watoto walimkataa. Si mliona? If I'm the bad person, kwa nini watoto walimkataa? Watoto walimkataa kwa sababu anakuanga mwenda wazimu. This woman comes home in the morning drunk. Nani alifanya ukakuwa drunk? Alienda akaleta Wangeshi kwa nyumba. Ama ukapigiwa simu na Wangeshi ukatukana, ukaambiwa wewe hata ni mtaro, hata bwanako anakuvumilia, hata niko na mimba ya bwanako. Because your children are small, you cannot tell them. Wewe unaendelea kuweka pain, unaweka pain, unaweka pain, unaweka pain, unaweka pain, and then you project your pain to the wrong people. And these wrong people are innocent children. And these innocent children, they cannot evaluate whether this is my mother or not. They are confused. It's true, nimejionea nikifanya kazi ya nyumba, mzee anaambia watoto mama yenu ni mbaya. Yeah, it happens every time. Na unajua anataka kabisa kukuweka kwa situation yenye utaprove. Eh? Sorry Meru Queen, sorry mama, you can always talk to me. If you have an issue, just talk to me, guys. Mimi mnaonanga hapa nikikuja nasaidia wamama kwa sababu gani? Because I know when a woman is empowered, they can be able to say no, they can stand for themselves. And if you can be able to do that more time every day, Every day, hawa wanaume wanakuanga sometimes wanyama.
Thank you so much. Hawa wanaume wanakuanga wanyama sana. Si wote, we still have good men, we still have good marriages. Do not be discouraged if you're in the journey of getting married. Do not be discouraged. You still have good marriages. They are working, some of them. We have men who can love you, but higher percentage of men. I am good, dear, nimepona. Higher percentage of men, they want to push you, they want to push you, they want to push you, and they want everybody to believe their narrative. They keep on repeating their narrative, they keep on repeating their narrative. And if you're not wise na ujue wakati wa kunyamaza, wakati wa kuomba Mungu akuondolee hasira, kama you are not able to know this is now getting to an end, Mungu sasa nipe tu wisdom.